Sifa za watu ambazo Yesu anawatumia. Haleluya. Say amen, say amen. Kuna sifa ambazo Yesu anaziangalia ili apate kukutumia kwenye ndoa yako, ili apate kukutumia kwenye familia yako, ili apate kukutumia kwenye ukoo wako, ili apate kukutumia mahali ambapo watu wanahitaji msaada wa kimungu. Say amen. Kuna sifa baadhi ambazo nitazitaja kwenye ibada hii. Uko tayari? Nakwambia hata kama uko mzima unateseka, Yesu atatumia uko mzima, atamtafuta mtu mwenye sifa kwa ajili ya ukoo. Unanielewa vizuri? Hata kama kuna ndoa inaharibika, Yesu atatumia wanandoa wote, atamtafuta kati ya wale wawili nani ana sifa apate kumtumia ili ndoa ipate kusimama na watu wamtukuze Yesu kupitia ndoa hii. Lazima iwapo sifa. Hebu mwangalie jirani, sema unaelewa wewe? Haleluya. Inawezekana ninavyohubiri asubuhi ya leo, uzao wa tumbo la mama yako, uzao wa viuno vya baba yako vinateseka. Ni uzao usioeleweka, ni uzao ambao umejaa shida. Mumejaribu kukaa mjapata solution ya matatizo. Ni kwa sababu hakuna mtu aliyesimama mwenye sifa. Leo asubuhi ya leo, acha mbingu zikuchague na moyo wa tayari, usimame badala ya hapo uone utukufu wa Jehova. Hebu shangilia, sema kwa Yesu, fire, fire, fire. Halo? Say amen. Sikia kwambie. Inawezekana kwenye mtaa unaoishi, kila unakutana naye anazungumza majanga ya usiku. Kila unakutana naye anazungumza kwa mtaa hafai. Na mbingu hazitatumia mtaa mzima. Lazima awepo mtu mwenye sifa, alafu huyo mtu Yesu akae ndani yake, alafu buldoza lianze kuchimba na kufukia fukia ili mambo yakawe sawia. Kama una imani ya rohoni, piga makofi na vigelegele. Semeni, semeni. Ukiona kuna mtaa unateseka, ujue kuna mtu amemchagua shetani kwa ajili ya kutesa mtaa. Ukiona kuna familia inateseka, ujue kwenye ulimwengu wa kuna mtu amechaguliwa ili aitese hiyo familia. Ukiona watoto wanateseka, ujue kuna mtu anatesa hiyo familia. Acha mbingu zikuchague kwenye ibada hii. Acha Jehova kuchague kwenye ibada hii. Acha Yesu akuchague kwenye ibada hii. Nazungumza na mwanamke mmoja, umeolewa kwenye ukoo sio kwa bahati mbaya. Mungu amekuchagua kuleta neema na wokovu, kuleta baraka, kuleta mapinduzi, kuleta kibali cha ajabu. Kama uko tayari, piga makofi na vigelegele. Say amen. Say amen, say amen. Mwambie mwanamke mwenzako, mwambie mume wangu mwezi anamweza mwenyewe tu. Maanake Mungu ndiye amekuchagua wewe kuiweza akili ya huyo mtu. Naona watu wanataka hivi, unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Leo nitakwambia sifa. Wakati ninaomba usiku kwa Mungu, kesho ni watoto, nikaona hili neno ikisema kuna watu nitawachagua kwa ajili ya kuleta ukombozi kwenye familia, kuna watu nitawachagua kwa ajili ya kuleta ukombozi kwenye mtaa, kuna watu nitawachagua kwa ajili ya kuleta ukombozi kwenye biashara. Leo kama una imani ungepiga makofi mara saba, uchaguliwe na Jehova. Sijasikia vigelegele, uchaguliwe na Jehova. Tena nikwambie, wanavyochagua wanadamu sivyo wanavyochagua Mungu. Nazungumza tena, wanavyotazama wanadamu sio wanavyotazama Mungu. Inawezekana usiwe na sifa kwa wanadamu, lakini mbele za Baba unao sifa. Ndio maana umekuja kwenye ibada ya leo. Kwenye ibada ya leo ni maombi ya moyo wangu. Mungu akuchague katika mema, Mungu akuchague katika baraka, Mungu akuchague katika uzima, Mungu akuchague katika wokovu. Sema amen. Tazama jirani, sema jirani, na uwe baba wangu nimechaguliwa na Bwana, na ufupi wangu nimechaguliwa na Bwana. Mwambie nimechaguliwa na Bwana. Sema nimechaguliwa na Bwana. Sema nimechaguliwa na Bwana.
Yusufu mbele za ndugu yake alikuwa ni mtu anayechukiwa. Nilikwambia juzi, ukiona ndugu zako wanakuchukia, wao wasiwachukie, ujue umechaguliwa kwa ajili yao, umehifadhiwa kwa ajili yao, umewekwa kwa ajili yao. Say amen, say amen. Say amen, say amen. Nataka nilikwambia juzi, ukimwona mume wako anakuchukia bila sababu, nilikwambia usimchukie. Mungu amekuchagua kwa ajili yake ili upate kumlinda, ili upate kumhifadhi, ili upate kumwombea. Pokea akili ya rohoni kama uko mahali hapa. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Mwambie jirani uwe na ushindi. Halo? Sikia, unapochaguliwa na Mungu, unapochaguliwa, usiogope wanadamu kukuchukia. Usiogope wanadamu kukusema vibaya. Usiogope wanadamu kukusingizia. Usiogope wanadamu kukuona kikaragosi. Usiogope wanadamu kukuona mtapeli. Nataka nikwambie kwenye ibada hii kuna mmoja unaenda kuleta ukombozi kwenye familia yako. Unaenda kuleta ukombozi kwenye nyumba yako. Say amen, say amen. Niseme nisiseme? Sikia, kwenye nyumba ya mzee Yese, sema nyumba ya mzee Yese. Wakati Mungu ameona taifa la Israeli baada ya miaka kadhaa watakuwa wanamwogopa Goliati, akamchagua kijana mdogo kabisa ambaye hajaienda kwenye mafunzo hata ya JKT, hajaienda kwenye mafunzo ya mgambo, wala hajaienda kwenye mafunzo ya karate. Mungu akikuchagua atakufundisha mwenyewe kupigana, atakufundisha mwenyewe kukuinua, atakufundisha mwenyewe. Say amen, say amen. Niseme nisiseme? Ukichaguliwa na Mungu, kuna watu watakuja wakitaka CV yako ya mwilini watapotea. CV yako iko rohoni, CV yako iko rohoni, CV yako iko rohoni, CV yako iko rohoni, CV yako iko rohoni. Leo lazima uchaguliwe na Jehova. Acha niachilie neno la kinabii mahali hapa. Baada ya miezi kadhaa familia yako ikainuka kupitia wewe. Baada ya miezi kadhaa magonjwa yakaondoke kwenye familia yako. Baada ya miezi kadhaa amani ikajengea kwenye nyumba yako. Baada ya miezi kadhaa familia yako ikakombolewe. Tikisa mikono, sema fire, fire, fire. Sema fire, fire, fire. Sema fire, fire, fire. Sema fire, fire, fire. Sikia mwanamke ambaye umefika kwenye ibada hii, ukichaguliwa hata wanaume wa ukoo wasema mwanamke wewe, mbona unaongea sana? Waambie ninaongea kwa niaba ya Yesu, ninaongea kwa niaba ya Jehova, ninaongea kwa niaba ya Yesu Kristo, ninaongea kwa niaba ya Roho Mtakatifu. Tikisa mikono, sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Kamata mkono jirani, sema jirani, Yesu akuchague. Mshike mkono, mwambie ni maombi ya moyo wangu. Yesu akuchague. Sema Yesu akuchague. Sema Yesu akuchague. Sema Yesu akuchague. Aliyechaguliwa na Mungu na aliyechaguliwa na Shetani, hao ndio wanapigana kwenye ulimwengu wa roho. Haujanielewa? Wakati Mungu amemchagua Daudi, alafu Shetani amemchagua Goliati, Daudi akapigana na Goliati. Nini naongea kwenye mambo ya rohoni? Tatizo hilo ukapigane nalo wewe kama wewe, ukalishinda wewe kama wewe, ukaliangusha wewe kama wewe. Sema na kanyaga na kanyaga na kanyaga, sema na kanyaga na kanyaga na kanyaga, sema na kanyaga, sema na kanyaga, sema na kanyaga na kanyaga na kanyaga, sema na kanyaga. Halo, mwambie uwe na ushindi jirani. Sifa ya kwanza, sifa nini? Mungu anamchagua mtu mwenye imani. Sema imani. Sema imani. Sema imani. Mungu anamchagua mtu mwenye imani. Haijalishi uko wapi, haijalishi ana elimu gani, haijalishi amezaliwa kwenye ukoo gani, haijalishi mama yake anafahamika au hafahamiki, baba yake anafahamika au hafahamiki, dini anayoabudu, dini dhehebu anayosali inafahamika haifahamiki, Mungu haimuhusu. Mungu anaangalia imani. Imani ni nguvu ya ndani ya kumwambia Ukiona kwenye familia yako kuna kitoto kibishi kweli, kitata kweli, hifadhi hicho ndio kinakuomba balaa. Hifadhi, kihifadhi hicho kitoto, kihifadhi, yaani chenyewe ni kibishi kweli. Sikiliza, ni kibishi kweli, yaani kinawaambia wenzewe inawezekana hili. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Sikia, peperusha mkono wako juu. Hata imani ni msimamo wa ndani. Ogopa sana mtu ambaye hana misimamo. Halo? Msimamo sio bendera fuata upepo. Imani ni bendera fuata. Yaani upepo ndio unafuata nini? Bendera. Mtu yoyote mwenye imani akishaamini kwa Yesu anaweza, piga huwa garagaza. Yesu anaweza, Yesu anatenda, Yesu anainua, Yesu anafanikisha. Say amen. Muogope sana mtu anapitia dhiki, anapitia matusi, anapitia dharau, suluba, lakini haendi kwa mganga wa kienyeji, bado amemwamini Yesu. Huyo mtu amechaguliwa na Yesu, huyo mtu amekamatwa na Yesu, huyo mtu amechaguliwa na Yesu. Nataka nikwambie leo, nagonga muhuri wa mbinguni, umechaguliwa. Nenda kala mema ya Bwana, nenda kala mema ya Bwana, nenda kala mema ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi, sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema una imani. Hakuna watu ambao Yesu anawachukia. Jumapili kwa ibadani, Jumatatu kwa mganga. Yaani ukisikia pepo kwa mganga na unaenda. Ukiona huo mfano unarudi. Imani ni kuwa na madhabahu moja, madhabahu ya Yesu Kristo. Unawaambia watu hata kama jipu moja liko hapa, linaota la pili, linaota la tatu, linaota la nne, lakini katika yote Yesu ni baba yangu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mfalme, wala si baba hiki. Halo, mwambie una imani wewe. Mwambie tena. Mwambie una imani wewe. Mwambie una imani wewe. Ukiwa na imani hii baada ya kwako unaenda kuchaguliwa. Kuna jambo Yesu anaenda kukutumia. Say amen, say amen. Sikia nikwambie, wakati Daudi amechaguliwa na Yesu, wakati Daudi amechaguliwa na Mungu, hakukutana na mtu wa viwango vya chini. Aliyechaguliwa na Mungu, unakutana na tatizo la viwango vya juu. Hata ukimwambia baba yako analia, ukimwambia mama yako analia, ukimwambia nani analia, lakini wewe kwa sababu umechaguliwa unakutana na jaribu, unakutana na pito ambao unahisi kama ndio mwisho wako. Huo sio mwisho, ni mwanzo wa Yesu kutembea na wewe, ni mwanzo wa Yesu kukutukuza, ni mwanzo wa Yesu kukuinua, ni mwanzo wa Yesu kupeka viwango vya juu, ni mwanzo wa Yesu Kristo aliye hai. Inua mikono, sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Wewe hujaona kuna wakati sema kuna wakati unajifikiria hivi, kwa mwili wangu mbona nakutana mambo mazito? Ala, hivi kwa nini mimi nakutana na mambo haya? Kwa nini mimi nakutana hiki? Ninaenda hivi nakutana huko, ninaenda nakutana huko. Alafu kuna watu wanakupigia kelele, wanasema una kiburi, huwezi kuwa na msimamo. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko hao. Aliye ndani yako anaweza kuliko hao. Aliye ndani yako anaweza kuliko hao. Say amen, say amen. Niseme nisiseme, hata kama uko mahali hapa ulivunjika moyo ukasema Yesu sasa mbona miaka mingi nateseka? Biblia haijasema Daudi alikaa porini miaka mingapi. Biblia haijasema Daudi alishindana na simba wangapi na dubu wangapi porini. Biblia inasema kila simba aliyeshindana na Daudi, Daudi alimlalua vipande vipande. Pokea nguvu ya kushinda Tena kuota ndoto huko kijijini kwenu unaulaua mti vipande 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 vipande. Naona kuna mtu anielewi mahali hapa. Naachilia neno ya kinabii, yule mnyama ambaye alikuwa anamkimbia leo utamlalua vipande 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 vipande. Nasema roho ya madeni vipande vipande, roho ya mikosi vipande vipande, roho ya ajali vipande vipande, roho ya mateso vipande vipande. Sema vipande vipande. Anasema vipande vipande. Mwambie pokea nguvu jirani, ukalalue maadui zako vipande vipande. Mwambie tena, mwambie pokea tena. Mwambie pokea. Mwambie pokea. Mwambie pokea. Mwambie pokea. Mwambie pokea wewe. Mwambie pokea. Hebu gusa mkono hata kama amenona yuko rohoni huyo. Mwambie pokea wewe. Sema pokea wewe. Sema pokea. Sema pokea. Sema pokea. Sema pokea. Sema vipande vipande. Ukalalue vipande vipande. Ukalalue vipande vipande. Ukalalue vipande vipande. Ukalalue vipande vipande. Lalua vipande vipande. Hiyo roho ambayo inaishia inawakwamisha sio yao, inakukwamisha usipate kazi, inakukwamisha mtoto. Wasema vipande vipande. Sema vipande vipande. Sema vipande vipande. Jehova amenipa nguvu. Sema vipande vipande. Yesu amenipa nguvu. Sema vipande vipande. Nalalua vipande vipande. Yesu amenipa upako. Sema nalalua vipande vipande. Jehova amenipa neema. Sema vipande vipande. Sema nalalua vipande vipande. Sema kansa vipande vipande. Roho ya maskini vipande vipande. Roho yote chafu vipande vipande. Hebu lalua vipande vipande. Roho ya kulogwa siku vipande vipande. Roho ya ndoto mbaya vipande vipande. Hebu lalua vipande vipande. Sema vipande vipande. Alo. Alo. Sema jana naelewa. Mwambie tena, hebu angalia sura yake kama anapokea kweli. Sema jana naelewa. Mwambie tena, mwangalie. Sema unaelewa kweli? Sema unaelewa kweli? Sema unaelewa kweli? Niseme nisiseme? Naona watu wamenuna, wamechoka. Niseme nisiseme? Kuna watu wanakusubiria kijijini. Nataka nikwambie hautarudi na shangazi kaja. Tunararua vipande vipande. Vipande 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 vipande. Vipande vipande. Niachilie neno la Yesu. Hapa mjini ufanikiwe. Hapa mjini uinuke. Hapa mjini unawiri. Hapa mjini umiliki. Bye. Sema mjini funguka kwa ajili yangu kwa jina la Yesu. Piga makofi mara saba. Sijasikia makofi ya wenye imani, sisikii rohoni. Sisikii rohoni, sisikii rohoni. Sisikii rohoni makofi ya mtu mwenye imani. Oh. Niseme nisiseme? Kuna watu wamekufuata. Wamesema hivi unaweza ukaishi na mwanaume huyu wewe? Waambie mimi nitamrarua vipande vipande, nitakaa naye. Vipande vipande na msano lazima nitaishi naye. Kwa hiyo roho iko inasema tunapiga vipande vipande. Ndoa yako iwe na amani, tunararua vipande vipande. Maisha yako yawe na amani, tunararua vipande vipande. Piga makofi, sema fire fire. Oh, sema fire fire. Sema fire fire. Wangapi wako tayari kusikia neno la Yesu? Wangapi wako tayari kusikia neno la Yesu? Haujasikia watu wanasema unasomesha watoto lakini watoto hawapati kazi. Nisikilize mimi, nataka nikwambie yule simba wa kukosa kazi juu ya watoto wetu tunamrarua vipande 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 vipande. Tunarua tusilarue. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, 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 saba. Piga makofi na vigelegele kwa Jehova. Miaka nenda rudi, aishivyo Yesu aliyeniita, hawatakosa kazi, hawatakosa kazi wala hawataishia njiani. Oh, lihifadhi hili neno kama mzee Yakobo alivyohifadhi ndoto ya Yusufu. Mtoto wako anamaliza chuo mbaa, anapata kazi mbaa, anamaliza mbaa, scholarship mbaa, anamaliza kazi mbaa, anapata mbaa. Hili piga upande, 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 piga upande. Lazima wapigike. Wapigike asipigike. Wapigike asipigike. Wapigike asipigike. Mwangalie je, mambo mbona unaogopa kuongea vipi? Ni wao nini?
Mwambie apigike asipigike? Wapigike asipigike? Wapigike asipigike? Wapigike asipigike? Wapigike asipigike? Walisema watoto wako hawatolewa leo ni vipande vipande. Natangaza mwaka usipite, upokee mali kwa ajili ya watoto wako, upokee dawa kwa ajili ya watoto wako. Kuna mmoja na mwachia unabii wa Bwana mahali hapa. Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Wakanyagwe wasikanyagwe? Watwange wasitwangwe? Wapige kichwa wasipigwe kichwa? Wapigwe pepsi wasipigwe pepsi? Tuwakalie tusiwakalie? Nasema tuwakalie tusiwakalie? Nasema tuwakalie tusiwakalie? Nasema tuwakalie tusiwakalie? Nasema tuwakalie tusiwakalie wewe? Nasema tuwakalie tusiwakalie? Tuwape moja tusiwape moja hiyo? Tuwape tusiwape hiyo? Tuwape tusiwape hiyo? Tuwape tusiwape? Tuwape tusiwape hiyo? Tuwape tusiwape? Tuwape tusiwape? Tuwape Pepsi tusiwape? Pepsi tuwape tusiwape? Tuwape tusiwape? Tuwape tusiwape? Tuwape tusiwape? Tuwape tusiwape? Tuwape tusiwape? Tuwapige ngwaya tusiwapige? Tuwapige ngwaya tusiwapige? Tuwapige ngwaya tusiwapige? Tuwapige tusiwapige? Tuwapige tusiwapige? Tuwapige tusiwapige? Piga makofi na vigelegele. Salama. Salama rohoni, salama. Imba tena. Salama, salama, salama. Sijasikia sauti. Oh, salama, salama. Sijasikia sauti. Imba salama rohoni, salama. Imba salama rohoni, salama. Imba salama. Mwimbie adui ya jirani yako, mwimbie jirani yako kutoka nyuma. Mwimbie asikie wimbo huu. Usalama rohoni, usalama. Kile kizuizi kwenye ulimwengu wao kimeondoka kwa jina la Yesu. Kila vikwazo vimeondoka kwa jina la Yesu. Nasema kama kuhani wa Bwana wa kizazi hiki, nasema milima imeng'oka mbele yako. Nasema uganga umeng'oka mbele yako. Nasema mateso yameng'oka mbele yako. Nasema ukataliwa kumeng'oka mbele yako. Nasema kukosa kumeng'oka mbele yako. Sema fire, fire, fire. Sema fire, fire, fire. Sema fire, fire, fire. Gonga na watu saba, sema mimi niko salama rohoni. Waambie watu saba, mimi niko salama rohoni. Sema salama rohoni, sema salama rohoni. Sema la salama. Hata uwe mdogo kuliko wote, Yesu atakakutumia. Hata uwe mweupe au mweusi kuliko wote, Yesu atakutumia. Yesu anaangalia rohoni. Anaangalia wapi? Imani rohoni. Yaani ndio maana yule mtu ambaye ana misimamo sana kwa ganga nini? Ujue amechaguliwa na shetani yule. Ndio maana kuna mtu ukimwambia twende kanisani kwenye familia, anatoa macho kama bundi. Mbona watu wamenuna, hataki kupiga makofi hapa? Unamwambia wewe, hili tatizo linawezekana kwa wapi? Kanisani. Anatoa macho kama bundi. Unajua ganga wewe? Wachungaji wenyewe wanaendaga kule. Ulituona lini? Tulipigana simu lini? Tulipanda gari moja lini? Tulikaa kiti kimoja lini? Sikia nikwambie, utakuwa ni mtu ajabu. Unachota maji kwenye kisima, unapeleka baharini. Utakuwa ni mtu mbumbumbu. Sasa na mtu ambaye Yesu anakaa ndani yake, unaenda kwa mganga nini? Wa kienyeji. Mganga wa kienyeji abidi aje kwako aombe msaada. Waje kwako waombe msaada. Waje kwako waombe msaada. Ili wiki kama yoyote anayeamini madhabahu, kuna watu watakuja kukuomba msamaha wewe. Kuna watu watakuja kukuomba msamaha. Kuna watu watakuja kukuomba msamaha.
Aishivyo Yesu Kristo aliye hai, aishivyo Masihi, aishivyo aliyopaa kwenda mbinguni ya helikopta. Kuna watu watakuomba msamaha wiki hii. Kuna mtu atakuomba msamaha wiki hii. Kuna mtu atakuomba msamaha wiki hii. Walioiba nyota yako atakuja kukuomba msamaha. Waliochezea nyumba yako atakuomba msamaha. Niseme nisiseme? Yaani kuna watu ukikutana na kuchekea chekea tu kama unauza bagia. Wasema upo yaishe basi, mwambie yapi? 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 Yapi yaishe? Yapi? Yapi? Aishivyo Yesu Kristo, nyumbani kwako marufuku kukanyaga paka wa kichawi, mbwa za kichawi, kunguru za kichawi, marufuku. Sijaona mtu anapokea neno hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Unajua ukiamini neno la madhabahu linaenda kutengeneza maisha yako. Jumapili sema kuna watu hapa kabla mjatoka pale nje mtapigiwa simu za kazi. Kuna watu kabla hajatoka walipigiwa double double kazi. Njoo huku, njoo huku. Usikae kama ni mtu unakuja kutimiza wajibu kwenye kikoba. Kaa kama ni mtu ambaye una kiu ya neno, una kiu ya kuinuliwa, una kiu ya kwenda viwango vingine. Niseme nisiseme? Namuona mwanaume mmoja anakuja kukuomba msamaha. Nisikilize, kuna mwanaume atakupigia simu kukuomba msamaha. Atasema nisamehe sana mwanangu, mimi unajua ni shetani alinipitia. Mwambie na mimi nimekupitia kwa jina la Yesu, hayo yameisha. Wangapi wanapokea kwa jina la Yesu? Kamata mkono, sema jirani, naelewa. Mwambie tena. Sikia, haitapita siku 7 kama mchawi na mganga hajaja kukuomba msamaha. Nisikilize, sio ombi wala hii ni sio kuwabembeleza. Hiyo ni lazima waje kuomba msamaha. Ni lazima waje kuomba msamaha. Ni lazima waje kuomba msamaha. Aliyepeleka jina lako kwenye vibuyu atanyosha mikono juu mwenyewe, atasema nisamehe, acha ufanikiwe, acha uinuke. Mwambie uko tayari kupokea msamaha? Haujanielewa? Nimalizie neno la mwisho hili. Kama waliweka vichomi mwili wako mzima, ninapomaliza ibada iwe hautakuwa na vichomi. Alafu vinarudi kwao wenyewe. Alafu hawatatembea kwa kunyoka, watatembea kwa kupinda. Lazima waje wakuombe msamaha. Lazima waje wakuombe msamaha. Lazima waje uko tayari kupokea msamaha? Uko tayari kupokea msamaha? Niseme nisiseme? Yule panya ambaye kwa niaba yako atarudisha hela zako na kukuomba msamaha. Hatarudia tena kwa jina la Yesu. Sema fire. Mwambie jirani, uko tayari? Soma haraka hapa binti yangu, tumalizie pointi ya pili. Imani itakufanya Mungu akutumie. Imani itakufanya Mungu akuchague. Hata kama watu wanajua madhaifu yako. Unajua binadamu ni watu wapumbavu sana duniani hapa. Anashikia mabaya ya mtu kama yeye ndio chumba cha kutunzia mafaili. Hujachaguliwa na mahakama wewe, kwa umekuwa masijara. Mwambie hujachaguliwa na hujachaguliwa, najua kwa ni masijara wewe. Yaani kuna mtu mwingine amekuwa masijara wa mabaya yako tu. Yaani huyu simuone huyu. Na wambea siku zote wana vibaya vya umbea. Simuone huyu. Simuone huyu, mabaya yake yote najua hapa. Mwambie yeye hata kwa bahati mbaya kama juzi tulinanilia, lakini nimeomba msamaha. Mimi nimeshaokoka kwa Yesu na shahidi imelipa tayari na huko sirudi tena. Asikumbushe mtu mwingine mabaya yako. Halo? Ukimwona kila mtu anakutana na kusema mabaya yako, umuulize hivi wewe ni masijara? Unanielewa? Muulize umekuwa masijara yangu? Yaani kio akikuta ni mafali yako tu mabaya. Unanielewa vizuri? Ukitaka pia ufanikiwe duniani, punguza kusikia mabaya yako. Punguza kusikia madhaifu yako. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Sikia mwanangu, sikia. Sisi hatujazaliwa na malaika. Tumezaliwa na wanadamu wenye madhaifu. Ule udhaifu ulikuja kwetu. Baada tukaokoka tukawa salama. Hata kama kabla hujaokoka kuna mtu ulidanga naye, ukiokoka mkazie sura. Jifanye kama humjui kabisa. Wewe kama hivi ni wa wapi wewe? Nimekusahau kabisa. Unajua mimi nimekuwa kipe kipe kama uone.
Shika mkono hapo na kusalimia. Yaani kama nakusemea, habari Joyce, hebu niombe vikanda la bakoya la baba baba. Mwambie mimi nimekusahau kabisa lini? Unajua ukiokoka ya kale yote yanapita, fahamu zote za kale zinapita. Hebu pokea hiyo nguvu kwa jina. Usipende kusikiliza madhaifu yako. Unanielewa vizuri? Katika watu ambao wakujiepusha nao ni watu wale wamekuwa masijara wa mabaya yako.
Amina baba.
Yaani ukiona mtu anacheka, hivi umeokoka na wewe. Dunia imeisha, mwambie imeisha mama yako. Mwambie mimi bado napumua. Halo? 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 Na kuconnect kwenye ulimwengu wa roho, usikilize taarifa njema kuanzia sasa. Utunze mema kwa jina la Yesu. Sema Yesu nisaidie. Soma haraka hapa tuingie pointi ya pili. Wewe kaangalia mtoto kama tayari kule, usishangae hapa. Kaangalia kule watu, fanya haraka. Yesu akawaambia kwa sababu ya upungufu wa nini? Tusome wote pale, tusome wote pale. Wali unakuja usifikirie wali, tusome pale kwanza. Mwambie usiwe na upungufu wa imani wewe. Mwambie usiwe na upungufu wa imani kuanzia leo. Sema ndani ya mwambie usiwe na upungufu wa imani. Mwambie usiwe na upungufu wa imani. Mwambie usiwe na madhaifu ya imani. Bora uwe na madhaifu ya mwilini lakini sio madhaifu ya imani. Madhaifu ya mwilini hayamtishi Mungu. Kinachomtisha Mungu ni madhaifu ya imani. Halo? Wewe sikia. Wewe ambao umejaa masijara ya mabaya ya watu. Wewe singekutoa Musa Misri wewe. Hii jamani ilikuwa hatari. Kwanza ilikuwa ni uaji. Inakamata mtu inanyonga, inachimba yenyewe inafukia. Ni Musa. Nasema ni Musa. Sio kama Musa kale, ni Musa. Bila Biblia ni Musa. Peposha mkono, ni Musa. Sasa hebu niambie, muuaji na kutoa utumwani inawezekana? Muuaji. Serikali inamdai, inamuinda. Na taarifa ifike Ikulu, televisheni zote, redio zote zinamtangaza. Taarifa ya habari .com.com www tovuti Yahoo. Yoyote tumetoa zawadi kutoka Data FM. Watakayemwona Musa tuna bilioni 1 hapa. Musa muuaji amenyonga mtu, amemfukia. Madhaifu ya mwilini hayakumfanya Mungu asimchague. Mungu akaona Musa hana madhaifu ya imani. Ya mwilini yanaisha, ya mwilini yanaisha, ya mwilini yanaisha, ya mwilini yanaisha. Sijaona vigelegele hapa. Ya mwilini yanaisha. Na kama una tabia ya kushika masijara ya wabaya, utakufa mapema ili Mungu apoteze ushahidi. Kuna watu wanakufa mapema kwa sababu Mungu anataka apoteze ushahidi wa mtu wake aliyemchagua. Usipende kuyashika mabaya ya watu, utakufa mapema. Tutaimba wimbo twalimene na lodi, twalimene na lodi. Wasema mnaimbaje? Ndio maana tuizile. Utaenda Farida kule. Unanielewa vizuri? Usipende kushika mabaya. Ndio maana baba yake Yesu mwilini Yusufu alikufa mapema kwa sababu alikuwa anashika mafaili mabaya. Wana vizuri? Akasema wewe nipoteze ushahidi. Yusufu alikufa mapema kabisa ili Mungu kupoteze ushahidi. Yote unaona duniani wasiojulikana imeanzia kwenye Biblia. Imeanzia kwenye na miseme sema usishindane na mkubwa yoyote duniani mwenye mamlaka, watakupoteza wasiojulikana. Unanielewa vizuri? Hata kama unaona madhaifu kwa rais, naona madhaifu kama mama, una madhaifu kama baba, nyamaza. Sisi kazi yetu ni kumuombea rais, Mungu amsaidie akae salama. Haya mengine achana nayo. Huyu mama, huyu mama, wewe yako wako. Wewe unaitwa bibi. Unanielewa vizuri? Mwambie jirani, mwambie usiwe na madhaifu ya imani. Mwambie tena. Kwa maana amini nawaambieni, mkiwaambia mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwetu. Sijasikia. Halitakuwepo neno lisilowezekana.
Halo? Halo? Unamwona Asha hapa? Hapa Asha. Hapa Asha. Akiwa na imani, unashangaa baada ya miaka 3 Asha, vidole vinakuwa hivi juu. Kumbe jamani, akasondoka Asha kale. Kalikuwa anakaa kule Iduda kwenye vumbi vumbi kule. Ndio mwenyewe. Imani inabadilisha historia ya mtu. Imani inabadilisha muonekano wa mtu. Halo? Halo? Nasema kwa imani uwe na hela mpaka maadui washangae, mpaka shetani ashangae, mpaka watesi wako washangae. Jamani, tuseme tu kweli. Tuseme, yani haya jamani yanatutesa. Yaani tuseme tu kweli. Unaenda da jamani, masaa 13 kwenye gari. Tuko wapi? Igawa. Makao makuu. Mwenzi anatumia saa hii. Songwe International Nyerere. Saa hii wala kuna kuchimba dawa mwenzi ametua. Saa moja. Naona watu ambao wanachukia saa moja. Saa moja. Ameshatua tayari. Wewe mwenzangu saa moja siku wapi? Mtoto akaibia chimani. Inyala. Wewe Igawa. Wewe dereva pembeni. Wewe dereva mwendo. Shetani ashangae. Yesu tufungulie milango mashariki, magharibi, kusini. Hebu pokea kwa jina. Pokea kwa jina la Yesu. Mwambie jirani uwe na yeye mpaka shetani ashangae. Mwambie tena uwe na maokoto shetani mpaka ashangae. Mwambie tena mpaka ashangae. Na kuanzia leo usilogwe na mtu yoyote, shika Yesu Kristo. Wala mganga wa kienyeji anapopokea jina lako, azimie hapo hapo, afe hapo hapo, aanguke hapo hapo kwa jina la Yesu. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Mwambie jirani uwe na hela mpaka shetani ashangae. Mwambie tena. Mwambie tena, mwambie. Pambanaji. Fighting people. Sema wapambanaji. Sema wapambanaji. Mtu yoyote ambaye ni mpambanaji, Yesu ndiye anamtumia. Umenuna eh? Mtu yoyote ambaye ni mpambanaji kwenye mambo yake, huyo ndio Yesu anamtumia. Sio waoga wa vita, sio waoga. Ukiwa muoga, nakwambia jua litazama litachomoza, litazama litachomoza, kitabadilika tu kwako, ni kope na nywele. Kuna watu wataki kupiga makofi hapa. Halo? Halo? Yesu anawatumia wapambanaji. Sema wapambanaji. Kwenye rohoni ni wapambanaji. Halo? Ni wa? Yaani wamevuka vile viwango, ombeni mnapewa. Yeye ameshavuka huko. Amekuja kwenye maombi ya pili. Tafuteni mtaona, sio? Kavuka kwenye maombi ya pili. Bishani mtafunguliwa. Hao ndio Yesu anawatumia. Waache tu, waache. Wale wanilogage tu, watajua wenyewe wanafaidika nini? Wanafaidika nini eh? Wanafaidika unavyotiatia huruma. Hujanielewa vizuri? Wanafaidika unavyotiatia huruma. Ndio faida yao. Say amen. Oh, sikia, kuna watu ni wapambanaji. Kuna watu ni wapambanaji. Kuna watu ni wapambanaji. Hata kama maadui wamemzunguka, anasema iweje na iwe, mimi nitawashinda kwa jina la Yesu. Mimi nitawaangusha kwa jina la Yesu. Mimi nitawashinda kwa jina la Yesu. Mwambie pokea nguvu ya upambanaji wa roho. Halo? Halo? Mwambie jana leo. Sikiliza, peperusha mkono wako juu. Hata yule anayesema kwamba yuko Freemason, saa 11 yuko ndani, sio? Yuko kupambana eh?
Yeah? Usiokuwa na msukule ndani, usiokuwa fimasoni, unaamka saa 6. Alafu napiga hii ya makoria. Ikandara mama mama. Maombi kijiko. Kijiko. Maombi kijiko na sauti amwangusha shetani, maombi kijiko. Ukisoma Zaburi 27 anasema Bwana amenifundisha vita. Amenifundisha. Unaposema Daudi ni mfalme kwa sababu alikuwa mpambanaji kugombania na kiti cha kifalme. Mungu amekuonyesha una duka kubwa kwenye ndoa